Jina langu ni Ahmed Kura. Mimi ni mwanzilishi wa Kenya Drylands Education Fund. Kenya Drylands Education Fund, watu wengi wanaijua hapa Marsabit na eneo kame. Ni shirika ambaye ina focus on mambo ya education na pia maji kwa udogo, lakini sana sana mambo ya elimu. Tuko leo town ya Merille, kijiji ya Merille, na hapa tuko kwa Merille Mixed Secondary School, shule ambayo tumeweza kuisaidia na kuinua. Shule ambayo ilikuwa na changamoto mingi sana, na sisi kama shirika tulikuja na tukajenga kwanza maabara. Baada ya hiyo tukaweza kujenga bweni la vijana ambao walikuwa wanakaa kwa nyumba ambayo ilikuwa katika hali mbaya sana, nyumba ya mabati. Vijana karibu 40 wamekusanyika mahali moja. Kama shirika tuliona kwa kwamba ni hali mbaya, na tukaweza kujadiliana na shule na management wao kuweza kujenga bweni la kisasa ya wanafunzi 80, bweni ambayo iko na vyoo pamoja na bafu ndani, pahali pa kuogea. Na baadaye tukaona pia changamoto la maji, tukaweza kuchimba borehole ya mita 200, borehole ambayo inakuwa powered na solar. Ili ni kuhakikisha kwamba hii shule inaweza kuwa na maji ya kutosha na hali ya afya inaweza kuimarika, na kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanapata makao mazuri ama pahala pazuri pa kusomea. Sisi pia kama shirika tumeweza kusaidia leo wanafunzi 1400 waweze kupata kusaidika kwa program ambayo inaitwa Food for School Fees. Na hii inaenda kwa mashule mengi sana sekondari, shule ya upili, ili kuhakikisha kwamba watoto kutoka jamii maskini hawataweza kufukuzwa shule, na pia shule zetu ambaye ziko hapa inaweza kuwakimu na kuwashughulikia hawa watoto bila kuwafukuza. Leo ni siku kubwa sana ambayo tumeweza ku flag off miradi mingi na tulikuwa na permanent secretary, not permanent secretary, anaitwa principal secretary, ministry ASAL na regional development, Kello Harsama, na haja yetu ni kushikana na serikali ana kwa ana kuhakikisha ya kwamba tunaweza saidia watu wetu pamoja. Tumeweza kuinvest pesa mingi sana kwa hii shule na haja yetu ni kuhakikisha ya kwamba shule za upili za Marsabit County na shule ambayo iko eneo kame inaweza kuwa shule nzuri ambayo inaweza attract wanafunzi kutoka kwingine. Watoto wengi kutoka kwetu wanasafiri kwenda Meru ama eneo ya Central Kenya kuweza kupata masomo, na tunagharamika sana na watoto maskini inawabidi wakae nyumbani. Na shule ambazo tuko nazo ni shule ambayo iko katika hali duni, na sisi kama shirika tunataka kuhakikisha ya kwamba shule zetu zinakuwa so attractive, zinakuwa na vifaa ya kisasa ili wanafunzi wetu wakihitimu shule msingi wanaweza kuenda hizi mashule badala ya kwenda shule kama Meru, na inaweza pia saidia watu wetu kwa hali ya uchumi.
Aha, pengine tu maswali kadhaa. Swali la kwanza ni kuhusiana na walimu. Pamekuwepo na pendekezo la kuweza kupata walimu ambao ni wazaliwa wa kaunti ya Marsabit ili kufikisha kikomo kero la ukosefu wa walimu. Nyinyi kama KDF mnafanya vipi ili kuweza kufanikisha hilo?
Ni hali ambayo inahuzunisha sana. Tunaenda kwa shule mingi sana ya sekondari na shule ya upili, unapata walimu wengi wanatoka kwingine, na hii ni nafasi kubwa sana kwetu sisi kuweza kuhakikisha wanafunzi wetu wanaingia kwa hizi courses ili waweze kuja nyumbani. Walimu kutoka kwingine waweze kuvumilia shida ambayo iko eneo kame, shida ya maji, kuna insecurity na ni ngumu kwao kuweza kustahimili ile hali ambayo iko hapa. So kama shirika tunataka kuipanga sasa ili tuweze kupromote wanafunzi ambao wanaenda kwa shule, colleges ambayo inapatiana courses za walimu, na tutaongea na partners wengine ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupeleka wanafunzi ambaye ni wengi. Hata hivyo pia tunataka mambo na skill sets na skills, tunataka kupartner na polytechnic zetu zote ili tuweze kuwapeleka wanafunzi wengi. Kwa mfano saizi hapa Merille leo kuna kijana ambaye anaenda course ya plant operator, na sisi kama KDF tumeweza kumsaidia ili aweze kuhakikisha amepata hiyo elimu kule Nakuru. Na hayo yote tunaweza leta hapa ndani badala ya kwenda Nakuru, Polytechnic ya Merille ama ya North Horr ama ya Loiyangalani ama ya Marsabit inaweza peana nafasi kama hiyo.
Yeah.
Pamekuwepo na pendekezo la kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali ambazo zinaenda katika kaunti zingine zirejee katika jimbo letu. Wewe kama mmoja wa wale ambao wanafadhili au KDF kama mmoja wa wafadhili wa elimu, je, unapanga siku zijazo kuhakikisha kwamba utakao wafadhili ni wanaosomea katika kaunti ya Marsabit pekee? Pamekuwepo na pendekezo hilo.
Kwanza kabisa sisi focus yetu ni Marsabit County na tuna support communities around Marsabit County, but hata hivyo pesa zetu ambayo tunapeana kupitia school fees inaenda kwingine, na haja yetu si kunyima Wakenya wengine wapate pia mali kutoka sisi. Yetu ni kuhakikisha kwamba pia sisi tuko na institutions ambaye ni ya maana, ambaye inaweza kuattract wanafunzi wetu wakae huku. Tunatumia kwa mfano karibu milioni 300 kila miaka kwenda, na hiyo sio KDF peke yake. KDF ukiweka County Government of Marsabit, ukiweka CDF, milioni karibu 300 inaenda kwingine kulipa fees ya wanafunzi, na hiyo hayo yote inaweza rudi kwa watu wetu na iweze kuinua hali ya uchumi ya wafugaji. Hata hivyo shule zetu ziko nyuma sana, hazina vifaa mingi, hazina maabara mengi, hawana maabara, wengine hawana dormitories, na hali ni mbaya, hata maji ni ngumu kupata kwa mashule zetu. Na ni kwa sababu hiyo ndio wanafunzi wengi wanaenda kwingine, lakini tunataka kuhakikisha ya kwamba investments mingi inakuwa kwa hizi shule na in the future all the funds ambayo tuko nazo inabaki kwa county yetu.
Mwisho, kuhusiana na chakula ambacho umezindua pale, Food for School Fees. Chakula hicho kinaelekezwa upande upi na je, inafanywa katika kaunti nzima au ni Laisamis pekee?
Sisi kama shirika tujaweza kuexpand kabisa kwa kaunti mzima, na hiyo ni geographical expansion ambaye ni polepole, hatutaki kuruka na kufika Moyale, bado hatujafika eneo Moyale. So hii sana sana ni ya Laisamis constituency na Samburu North, na ni wanafunzi 1400 na ni chakula ambayo itaenda kwa shule, kwa kila shule ya upili, kuanzia Merille kwenda mpaka Laisamis, kwenda mpaka Karare, kwenda mpaka Kor, kwenda mpaka Loglogo, kwenda mpaka Loyangalani, kwenda mpaka Mount Kulal, eneo South Horr na eneo ya Baragoi, kuhakikisha kwamba wanafunzi kutoka jamii ambaye ni wafugaji na pia wameweza kukosa mifugo yao wanaweza kupata elimu na hawataweza kufukuzwa shule. So hiyo ni kuhakikisha kwamba shule ina retain na tuta benefit wanafunzi 1400 kwa miaka mzima. So kila term tutaendelea kupeana hii chakula. Swali sio?
Maswali nitakuuliza. Taanza tu kwa kujitambulisha, utueleze hafla ya leo tu.
Jina langu ni Ahmed Kura. Mimi ni mwanzilishi wa Kenya Drylands Education Fund. Kenya Drylands Education Fund, watu wengi wanaijua hapa Marsabit na eneo kame. Ni shirika ambaye ina focus on mambo ya education na pia maji kwa udogo, lakini sana sana mambo ya elimu. Tuko leo town ya Merille, kijiji ya Merille, na hapa tuko kwa Merille Mixed Secondary School, shule ambayo tumeweza kuisaidia na kuinua. Shule ambayo ilikuwa na changamoto mingi sana, na sisi kama shirika tulikuja na tukajenga kwanza maabara. Baada ya hiyo tukaweza kujenga bweni la vijana ambao walikuwa wanakaa kwa nyumba ambayo ilikuwa katika hali mbaya sana, nyumba ya mabati. Vijana karibu 40 wamekusanyika mahali moja. Kama shirika tuliona kwa kwamba ni hali mbaya, na tukaweza kujadiliana na shule na management wao kuweza kujenga bweni la kisasa ya wanafunzi 80, bweni ambayo iko na vyoo pamoja na bafu ndani, pahali pa kuogea. Na baadaye tukaona pia changamoto la maji, tukaweza kuchimba borehole ya mita 200, borehole ambayo inakuwa powered na solar. Ili ni kuhakikisha kwamba hii shule inaweza kuwa na maji ya kutosha na hali ya afya inaweza kuimarika, na kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanapata makao mazuri ama pahala pazuri pa kusomea. Sisi pia kama shirika tumeweza kusaidia leo wanafunzi 1400 waweze kupata kusaidika kwa program ambayo inaitwa Food for School Fees. Na hii inaenda kwa mashule mengi sana sekondari, shule ya upili, ili kuhakikisha kwamba watoto kutoka jamii maskini hawataweza kufukuzwa shule, na pia shule zetu ambaye ziko hapa inaweza kuwakimu na kuwashughulikia hawa watoto bila kuwafukuza. Leo ni siku kubwa sana ambayo tumeweza ku flag off miradi mingi na tulikuwa na permanent secretary, not permanent secretary, anaitwa principal secretary, ministry ASAL na regional development, Kelo Harsama, na haja yetu ni kushikana na serikali ana kwa ana kuhakikisha ya kwamba tunaweza saidia watu wetu pamoja. Tumeweza kuinvest pesa mingi sana kwa hii shule na haja yetu ni kuhakikisha ya kwamba shule za upili za Marsabit County na shule ambayo iko eneo kame inaweza kuwa shule nzuri ambayo inaweza attract wanafunzi kutoka kwingine. Watoto wengi kutoka kwetu wanasafiri kwenda Meru ama eneo ya Central Kenya kuweza kupata masomo, na tunagharamika sana, na watoto maskini inawabidi wakae nyumbani. Na shule ambazo tuko nazo ni shule ambayo iko katika hali duni, na sisi kama shirika tunataka kuhakikisha ya kwamba shule zetu zinakuwa so attractive, zinakuwa na vifaa ya kisasa ili wanafunzi wetu wakihitimu shule msingi wanaweza kuenda hizi mashule badala hizi shule badala ya kuenda shule kama Meru, na inaweza pia saidia watu wetu kwa hali ya uchumi.
Aha, pengine tu maswali kadhaa. Swali la kwanza ni kuhusiana na walimu. Pamekuwepo na pendekezo la kuweza kupata walimu ambao ni wazaliwa wa kaunti ya Marsabit ili kufikisha kikomo kero la ukosefu wa walimu. Nyinyi kama KDF mnafanya vipi ili kuweza kufanikisha hilo?
Ni hali ambayo inahuzunisha sana. Tunaenda kwa shule mingi sana ya sekondari, mashule ya upili, na unapata walimu wengi wanatoka kwingine, na hii ni nafasi kubwa sana kwetu sisi kuweza kuhakikisha wanafunzi wetu wanaingia kwa hizi courses ili waweze kuja nyumbani. Walimu kutoka kwingine waweze kuvumilia shida ambayo iko eneo kame, shida ya maji, kuna insecurity na ni ngumu kwao kuweza kustahimili ile hali ambayo iko hapa. So kama shirika tunataka kuipanga sasa ili tuweze kupromote wanafunzi ambao wanaenda kwa shule colleges ambayo inapatiana courses za walimu, na tutaongea na partners wengine ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupeleka wanafunzi ambaye ni wengi. Hata hivyo pia tunataka mambo na skill sets na skills, tunataka kupartner na polytechnic zetu zote ili tuweze kuwapeleka wanafunzi wengi. Kwa mfano saizi hapa Merille leo kuna kijana ambaye anaenda course ya plant operator, na sisi kama KDF tumeweza kumsaidia ili aweze kuhakikisha amepata hiyo elimu kule Nakuru. Na hayo yote tunaweza leta hapa ndani badala ya kwenda Nakuru, Polytechnic ya Merille ama ya North Horr ama ya Loiyangalani ama ya Marsabit inaweza peana nafasi kama hiyo. Yeah.
Pamekuwepo na pendekezo la kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali ambazo zinaenda katika kaunti zingine zirejee katika jimbo letu. Wewe kama mmoja wa wale ambao wanafadhili au KDF kama mmoja wa wafadhili wa elimu, je, unapanga siku zijazo kuhakikisha kwamba utakao wafadhili ni wanaosomea katika kaunti ya Marsabit pekee? Pamekuwepo na pendekezo hilo.
Kwanza kabisa sisi focus yetu ni Marsabit County na tuna support communities around Marsabit County. But hata hivyo pesa zetu ambayo tunapeana kupitia school fees inaenda kwingine, na haja yetu si kunyima Wakenya wengine wapate pia mali kutoka sisi. Yetu ni kuhakikisha kwamba pia sisi tuko na institutions ambaye ni ya maana, ambaye inaweza kuattract wanafunzi wetu wakae huku. Tunatumia kwa mfano karibu milioni 300 kila miaka kwenda, na hiyo sio KDF peke yake. KDF ukiweka County Government of Marsabit, ukiweka CDFs, milioni karibu 300 inaenda kwingine kulipa fees ya wanafunzi, na hiyo hayo yote inaweza rudi kwa watu wetu na iweze kuinua hali ya uchumi ya wafugaji. Hata hivyo shule zetu ziko nyuma sana, hazina vifaa mingi, hazina maabara mengi, hawana maabara, wengine hawana dormitories, na hali ni mbaya, hata maji ni ngumu kupata kwa mashule zetu. Ni kwa sababu hiyo ndio wanafunzi wengi wanaenda kwingine, lakini tunataka kuhakikisha ya kwamba investments mingi inakuwa kwa hizi shule na in the future all the funds ambayo tuko nazo inabaki kwa county yetu.
Mwisho, kuhusiana na chakula ambacho umezindua pale, Food for School Fees. Chakula hicho kinaelekezwa upande upi na je, inafanywa katika kaunti nzima au ni Laisamis pekee?
Sisi kama shirika tujaweza kuexpand kabisa kwa county mzima, na hiyo ni geographical expansion ambaye ni polepole, hatutaki kuruka na kufika Moyale, bado hatujafika eneo Moyale. So hii sana sana ni ya Laisamis constituency na Samburu North, na ni wanafunzi 1400 na ni chakula ambayo itaenda kwa shule, kwa kila shule ya upili, kuanzia Merille kwenda mpaka Laisamis, kwenda mpaka Karare, kwenda mpaka Kor, kwenda mpaka Loglogo, Kwenda mpaka Loyangalani, kwenda mpaka Mount Kulal, eneo ya South Hall na eneo ya Baragoi, kuhakikisha kwamba wanafunzi kutoka jamii ambaye ni wafugaji na pia wameweza kukosa mifugo yao wanaweza kupata elimu na hawataweza kufukuzwa shule. So hiyo ni kuhakikisha kwamba shule ina retain na tuta benefit wanafunzi 1400 kwa miaka mzima. So kila term tutaendelea kupeana hii chakula.